Labda niwaambie ya kwamba wengi wanasema ya kwamba hatuna silaha, hatuna nini. Mwambie ya kwamba tumeshakuwa na kila kitu. Silaha zozote ambazo ziko hapa chini ya jua tunazo sasa. Na kama ni kupambana tuko imara. Adui hatumuogopi na tuko tunapambana naye, naye ameshasikia charge.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Hapa tunaanza na kundi ya ngoma nzito, ngoma nzito kwa eneo za Rugezi. FABB munaanza kukamata mizigo yenu. Aha, munaendelea mukamate sake zenu za bunga hapa. Wanajeshi nyinyi munajeshimu kama vile njo mko munasomba vyenu hakuna eh? Vile. Hii ni tano. Okay, sawa sawa. Hapa tunaendelea kugawa. Kundi la mzee Kakobanya linaweza likapokea nalo. Kakobanya Justin na Kalambi kwenye fro ya Mikenge.
Viongozi wote wa wazalendo wapatikanao katika shamba la vita wamepata kwa mara nyingine tena msaada kutoka kwa vijana wa Diaspora Grand Kivu kupitia mtandao wao wa TikTok wa Dunia Yako. Viongozi hao wamekwenda kupokea misaada hiyo bila ubaguzi wala michaguo yoyote ile. Lengo la vijana hao wa Diaspora Grand Kivu kupitia mtandao wao wa TikTok ya Dunia Yako, wanafanya hivyo ili kuhakikisha kila mzalendo apatikanaye katika shamba la vita amepata kitu kidogo kama motisha ya kupambana.
Nawatakia amani, tunaweza tukawe na ukimya. Tunaendelea na kazi ambayo tulianzisha. Ndugu zangu, tuwe ukimya. Tunaalika kundi ya ndugu Mheshimiwa Rukumeta ije ikapokee mizigo yake. Bunga mnaweza mkaanza sombea pale. Huko askari hey, kimbunda mu mavi bitugu bibiri papa. Vindu bindi tunake birengamo. Tunashukuru mizigo ambayo wa vijana kutoka kwa Mheshimiwa Rukumeta ilishakuwa pale. Sijui kama kuna vijana ambao wanatoka kwa Mheshimiwa Kashumba, kama wako tayari wanaweza wakachukua mizigo yao. Hii ni ya kwenda pale. Musehe
Kamata saki ya bunga naweka anga
ndi
saki sita, kila mtu mwamua anatia pale.
sita. Sawa sawa. Mimi nilikuwa napenda niseme hapa kitu, utaenda ndugu yangu, kuko kitu kimoja ambacho tunaweza tukaambiana ambacho kesho kisituletee tatizo, hata kama wazalendo tuna asili ya kutafuta kitu kwa nguvu, kwa bunduki, kwa hata kama mtu anatupatia kwa utashi wake, sisi tunapenda kuvigeuza kama tuna haki. Kuko kitu ambacho hatuna haki kwa ile kitu. Na ule mtu mwenye anatupatia, akitupatia shurti, tunapashwa kuitimiza. Niko na shukurani kwa kiongozi Rukumeta ambaye alitimiza sharti ya yule ambaye anatusaidia. Kila kundi iliambiliwa itume video wakati tulipokea kuturu ya kwanza hapa. Ndugu Mheshimiwa Rukumeta alitimiza hiyo kitu. Sasa tulitaka tuwaambie kwa kundi lolote lile ambalo watakuwa wanapatiwa sharti na yule ambaye anapana mali yake bila kushurutishwa, tunapashwa tumuheshimu, tunapashwa tutimize gisi yeye anaongea. Mimi nawaza ile kitu itatuheshimisha. Na wakati sasa hatutoendelea kutimiza masharti ambayo tunapewa na yule anatupatia kwa utashi wake, ambaye ni mzalendo, ambaye anataka watoto waendelee kuwa na nguvu. Juu haiko kila mtu ndio anapigana kwa silaha, kuko yule anapigana kwa hivi ambavyo mnaona hapa. Huyu kaka anapigana, hawa wakaka wanapigana, le Grand Kivu ambao wanapatikana kwa diaspora. Hivi wanapigana. Sasa wakituambia kwa certitude ya kujua eske kile ambacho wanapana kilifika kwa wahusika. Sasa na sisi ambao tunavipokea tunashindwa kuonesha tu kuonesha acte ke vile vitu balitupatia bilifika. Sisi tunashindwa. C'est-à-dire sie udhaifu itakuwa kwetu. Prochainement yule mtu ambaye hakuleta video irangadeti mbunda zindi mbunda zigashangwa ziri hano juu tumuoneshe ke haiko yeye ni waajabu. Video inalomba nini? Kama balikupatia sake sita pour que utupatie video, ça demande quoi? Habilombi kitu. Sasa njoo ukishashindwa na video ukuje hapa na bunduki, hapana, utakuko kinyume ya sheria. Utakuta watu wengine juu hii ni kampuni ya wazalendo, tutaikala chini tunakutafutia sheria, solution gisi ya kukunyorosha. Ile njo kitu nilikuwa napenda niwaambie, kitu ambacho kilitushangaza les jeunes du Grand Kivu ambao wanapitia kwa Kibenge TV walisema tutume buma video tu budogo wa kuonesha ke mambo ilifika kwa waheshimiwa nazene butashubagihika koko tugadeta wala mishano yetigari wa hahano hahano na hakuna fasi kwa muko munaibeba. Ni shauri ya kuwaambia kama shurti nakuya, mkifaransa wanasema la main qui donne nju ni aje. Biblia ndio inasema mkono inatoa ni ya nguvu sana ke ile inapokea. Sasa wakati mtu anakupatia hii examen kidogo unashindwa, haustahili kupewa na sheshezi musikuye kuye na mabunduki yes ya. Ile mambo ndio nilitaka niwashaurie tujue sote, kwani sheria ikitoka nyingine siku nyingine munatimiza tu ambayo tuko nayo kwa mchana wa leo. Kome grupe zingali zinaendelea kukuja, ni vitu ambavyo viko vinafanyika kwa haraka, hata kama tunazoea mambo ya haraka sisi kama vile wanajeshi, wengine wangali wanakuja. Grupe ya Jana Lube iko deja tayari. General Major wa anaendelea kupokea mizigo yake. Unaweza ukaweka fasi kule. Mwe bakamu felicite mwe mukatumia audio mwe muri basosi bandi twembi twe tugabi mali hano watatumia audio ni video nababare anze somba bunga Zinaenea ni byaye vile anza sombana na bunga hapa. Muliacha basoda yenu wapi? Sasa soda mbona hasombi bunga? Wetu alinda nanda kuseherewa ele tangacha na ikaya moni nelolo mwandikabwa ele tangacha na ikaka.
Na baada ya kupata chakula, baadhi ya wazalendo walipata nafasi ya kutoa neno la shukurani kwa vijana wa diaspora wa Grand Kivu.
Amjambo sana bwana mtangazaji. Mimi naitwa Naluvumbu Kibamba Mwami Wenjuki, mzalendo halisi. Sisi ni Wafabebe Biloze Bishambuke ambao tunaevre mu milima ya juu territoire ya Fizi, mouvement ambayo inaongoza na Lieutenant General Ngoma Nzito Kalembe Delphin.
Na siku ya leo tarehe 5 Mei mwaka tarehe 5 Juni mwaka 2025 Kuona hapa katika ua la Kibenge TV, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Bwana mtangazaji, tumewasili leo asubuhi kwenye Kibenge TV. Hii ni TV ambayo ilitusaidia sana, sio leo na haitaacha leo, kesho kesho yake na itaendelea kutusaidia, maana ni TV ya wazalendo ambao wanakamilika kabisa. Tumekuja kupokea chakula. Tumepata chakula hii, tumepata godio, tumepata ndagaa. Niambie hawa vijana wa Umoja wa Grand Kivu ya kwamba waendelee na wawe imara sana kama sisi tulivyo imara, kwa sababu tuko tunapigania nchi yetu, tunapigania huu udongo wetu wa Kongo ambao tuliachiwa na mababu zetu, na hatutaacha wala kurudi nyuma. Na niwaambie wa vijana wa Grand Kivu, hivi mmetuma hivi na nyinyi tayari mmeparticipe ili kupambana na huyu agresere wa nchi yetu ya Kongo. Na niwaambie ya kwamba muzidishe zaidi na zaidi, maana sisi vijana ambao tunapatikana nchini kwa leo tumejitolea kwa hali na mali, damu zetu zimwangike kwa ajili ya nchi yetu hii ya Kongo, na ndiyo maana mpaka hii leo tupo imara, tupo ngangari, hatutishwi na mtu yoyote hapa chini ya jua isipokuwa Mungu tu. Na tuwaambie ya kwamba tuko tunapambana usiku na mchana na adui, na hatutarudi nyuma wala hatutababaika, maana sisi wote tutafia hii nchi yetu, na sisi wote tuko watu wa kukufa. Nikifa leo mimi na Luvumbu Kibambala, wana Luvumbu wako nyuma yangu wengi zaidi, na wengine wako mbele yangu, na wengine wako pembeni na pembeni. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuambia wa vijana wetu wa Grand Kivu ya kwamba muimarike kabisa, bado haijatosha hii, muongeze maradufu ya hii kazi ambayo mmeifanya, maana sisi tuko kwenye vita wa mapambano, hatuna tena muda wa kwenda kutafuta chakula, lakini nyinyi sasa ndo bazari yetu ya kutumia chakula, na sisi tuwe tunapambana na adui. Tuambie ya kwamba tunawapenda sana, na msikose tena kutuita hapa kwa Kibenge TV tuje kuchukua chakula ili tuangalie gisi ya kupambana na huyu adui. Bwana mtangazaji, tunawaita nyinyi wote ambao hawajajiunga na M23 wote wajiunge pamoja na sisi ili tukomboe nchi yetu, maana tuna nguvu na tuna kila kitu. Labda niwaambie ya kwamba wengi wanasema ya kwamba hatuna silaha, hatuna nini. Mwambie ya kwamba tumeshakuwa na kila kitu. Silaha zozote ambazo ziko hapa chini ya jua tunazo sasa. Na kama ni kupambana tuko imara. Adui hatumuogopi na tuko tunapambana naye, na ameshasikia charge.
Jambo sana ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa James Waba James Fyekadui, ni porte parole wa mvuma ya MPDAC ambayo inaongozwa na General Rukumeta Pierre Biriho.
Mouvement yenu hiyo inapatikana katika axe gani?
Mvuma yetu inapatikana mwakse ya Kirungwe.
Na leo tunakuona hapa kwenye nyuso za Kibenge TV, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Imepatikana hapa kuja kuchukua hii chakula ambao wajene wetu ambao walijitahidi kwa kusaidia wazalendo ambao wenyewe wanafanya kazi kwa kufyeka adui M23.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia vijana wa Mutualite ya diaspora ya Grand Kivu ambao walijipatia moyo wa kutumia ile vita?
Kwa vijana wote na washukuru sana kwa hii kazi kubwa ambayo waliifanya. Vita haiko kusema ke kupigana kwa silaha tu. Hivi nao wanaonekana ni wazalendo, hivi nao wako wanapigana kwa sababu wamesaidia kwa hii ngambo ya chakula, kwa sababu bila kula hatuwezi tukashinde vita. Na nimewashukuru wote kabisa wa vijana wetu ambao wamekwenda huko kukumbuka wazalendo kwa kufyeka huyu mnyang'anyi adui. Na washukuru sana, Mungu awabariki, awaongezee na awazidishie.
Neno gani la mwisho ambalo kunalo kwa Wakongomani wote kwa ujumla?
Wakongomani wote ni kuwaambia ya kwamba sisi wazalendo wote wenye wako Msidi Kivu tuko timamu kwa kusaka adui M23 tuigwanyeo AFC. Na waambia wakaaji wote wa Kongo tuko pamoja na wasiogope, tunaendelea kufanya kazi kama gisi ilivyo. Na kwa mwisho tu, kwa maombi ya Mungu na kwa nguvu zetu sisi wazalendo, adui tutampiga mpaka kitaeleweka.
Bo, mimi ni Espoir na Barongo, ni secrétaire Wa mouvement MLC ya General Kashumba, mimi ndio secrétaire permanence wake. Mouvement yetu iko inatumikia muaxe ya huku yulu bilimani kuanzia Ndegu, Kageregere, Masango yote njo yenye General Commandant Force Kashumba iko anaongoza, na saa hizi ye mwenyewe anapatikana mwa ile maeneo kwa muda tuko tunazungumza. Tunafurahishwa na jambo moja kupatikana hapa kwetu Kibenge TV. Tumepata invitation yake yenye iko special kwamba pameonekana angalau kidogo ambayo inaweza ikasaidia watoto wetu ambao wako kwenye shamba la vita. Tukaona ni vizuri tufike tuipokee, kwa sababu Wafulero wanasema kwamba ile kidogo mvua kidogo inanyesheaka kwenye ya mingi iko na inaonekana kwamba ilinyesha. Tukaona ile kidogo tukuje tuipokee, ikifikia wanajeshi kule itawasaidia kwa siku mbili siku tatu, kwa gisi tena wenye walifanyikiwa kuituma watapata mengine zaidi ya kutusaidia. Njo malengo ya sisi kuwa hapa. Wa Grand Kivu, neno yetu ya kwanza ya kuambia kwamba ni kusema courage na felicitation, kwa sababu wangali wanatusapoti, kwa sababu wa Grand Kivu ni wengi, lakini haiko kila watu njo waishafikia kwa malengo ya kukumbuka kwamba piko watoto wa Uvira ambao walijitoa kwa ajili ya kugombania nchi yetu ya Kongo. Hawa ambao wamejikaza na wakajipa bidii ya kutusapoti, tunawatupia maua kabisa na waendelee, kwa maana kuna wengine wa Grand Kivu ambao wamejitoka ngambo yetu wakajiunga na maadui, na haikukuwa kwa malengo mazuri, ni kwa malengo ya kutaka kwamba nchi yetu ya Kongo iingie katika hali ya utumwa. Kwa hao ambao wangali najiona kwamba wanaweza wakasapoti vijana ili washindikize kazi ambayo wako wanafanya, tunawashukuru.
Tunarejea tena. Mimi ni jina langu ni Kasikuza Ndegesi Prince, kama vile nilivyoteuliwa kiongozi wa wazalendo wote kwa milima mirefu na mifupi, ili kwa kuendeleza kazi hii ya kusaidia wandugu kile ambacho wanapewa na wavijana wa Grand Kivu wa nchi za nje kutusaidia kutusapoti. Njo kazi tunafanya, njo maana nilichaguliwa kwa kazi hiyo. Lengo ya umoja huo wa vijana wa Grand Kivu ni kupenda kusogeza kila mzalendo mbele kwa kazi ya kutetea nchi na mipaka ya nchi yetu. Ndo maana tuko hapa, tunashukuru kwa sake 100, kwa viato vya waskari 90, Kiswahili mie naongeaga Kiswahili ya Kongo, bumba 30 za ndagala na mamotorola ambazo tulipewa. Tunashukuru kwa kazi hiyo ya kuhimiza wa vijana kwa kazi ya uteteaji wa nchi yetu na mali na raia yetu pamoja na mipaka ya nchi yetu. Tunawashukuru kwani kila mtu, haiko yule ambaye anapigana tu na silaha, ke ile misaada yoyote ile ambayo watu wanasaidia, kuko misaada nyingine inatoka ngambo ya pili ambayo haifikie wa vijana wetu, lakini tunashukuru kwa misaada hii ya wa vijana wetu wa Grand Kivu kupitia Kibenge TV. Ayo inafikia kila mtu mahali alipo, wanajitahidi kwa kweli. Tungeliwasi waambie wengine kuliko ya kuwa wanasaidia mtu individuel na grupe yake, wangelijiunga kwa pamoja ili wasaidizane na les jeunes du Grand Kivu kupitia Kibenge TV. Itasaidia sana kwa kufikia kila seigneur de guerre mahali alipo kwenye shamba la vita.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa shughuli za kupokea msaada kwa wazalendo hao, na tutumie fursa hii kuwahimizeni nyinyi wapenzi wa Kibenge TV na wote mnaotutazama kwa muda huu kujiunga pamoja na vijana wa diaspora wa Grand Kivu kupitia mtandao wa TikTok kwenye kipindi chao cha Dunia Yako. Wasiliana nasi kupitia namba zilizoko hapo kwenye screen. Asante, tukutane kwa majaliwa.
Usikose kusubscribe channel yetu.